Tumerudi Masai Fungua Dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo hapa Morogoro inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo nasema hivi: mitazamo ya viongozi wa dini kuhusu kiongozi bora. Naenda fasta ili nisipoteze.
Mbona umefurahi kwamba umemaliza hiyo haraka haraka na umepata eh?
Nikiambiwa nirudie sitaki, nitaomba msamaha.
Sawa. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba Tanzania ni nchi ambayo haijafungamana na imani ya dini yoyote. Hata hivyo, inasema kwamba Tanzania haijajihusisha na mambo ya kiserikali, yani tuseme mambo ya dini hayatakiwi, hayapaswi kujihusisha na mambo ya kiserikali, mambo ya kisiasa na mambo ya uongozi wowote.
Ndio.
Basi swali tunalojiuliza leo hii ni kiongozi bora ni yupi? Kwa mujibu wa viongozi wa dini, kiongozi bora ni yupi?
Kwanza, sifa yake ya kwanza ni yule kiongozi ambaye anatakiwa hawe na hela, sawa, yeye mwenyewe ya kujikimu, kwamba hata atapoingia madarakani hawezi kuchukua fungu kubwa sana la serikali.
Mimi ukiniambia kiongozi bora kwa mujibu wa viongozi wa dini na binafsi yangu mimi, kwa sababu na mimi ni mfuatiliaji wa dini, ningeweza kuwa kiongozi wa dini. Kiongozi bora ni yule mwenye hekima na busara na ambaye yuko tayari kuwaongoza wananchi bila kuangalia maslahi yake yeye.
Kiongozi bora kwanza kabisa anatakiwa awe ni mwenye akili timamu. Pili, awe ni raia halisi wa Tanzania, awe ni mzaliwa wa nchi hii.
First kabisa kwanza ni kwanza mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, kumtanguliza Mungu mbele kwanza. Cha pili, naungana kidogo na mwenzangu, mwenye akili timamu. Cha tatu, aweze kwanza kujiongoza yeye mwenyewe.
Kama kawaida yetu sisi ni Minibuzz, tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate kina cha mada yetu, ili tupate mwanga zaidi. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani. Baada ya kupata maelezo hayo juu ya kiongozi bora, kaka pale, narudi tena kwenye swali langu, nataka lishibe kabisa. Kiongozi bora kwa mujibu wa viongozi wa dini ni yupi?
Kiongozi wa dini ni binadamu kama ulivyo binadamu wewe. Kwa hiyo hata kiongozi wa dini anapotoa maoni au anavyotoa ushauri, ana kitu chake moyoni naye anachokitaka kwamba kiongozi anatakiwa aweje. Tukifuata maandiko matakatifu, kiongozi yoyote yule Awe wa serikali ngazi ya chini, ya kati, ya juu, au baba mwenye nyumba, naye ni kiongozi. Inatakiwa awe, narudi kwa wenzangu, awe na akili timamu, ajiheshimu. Ajiheshimu. Nikiongelea hiyo heshima kwamba ajiheshimu vipi, awe msafi, asiwe mla rushwa, ajali maslahi ya watu wote, matabaka yote.
Sawa sawa.
Naona watu wote wanaomzunguka, awe na maamuzi magumu.
Kwa mujibu wa viongozi wetu wa dini, kama watu wengi mna pay attention, yani mnafuatilia mambo ya dini, wanasema kwamba kiongozi, mtu yoyote akitenda dhambi, akitubu, anasamehewa, akienda akatubu, anasamehewa na Mungu, lakini pia anasamehewa na watu. Sasa je, kama kuna kiongozi ambaye alitenda kosa lolote la uadilifu, kosa lolote, ambaye ameenda akatubu na akasamehewa, nyinyi mtamsamehe na kumchagua dada?
Tutamsamehe na kumchagua kwa sababu sisi hatuwezi tukamjaji mtu, Mungu mwenyewe ndo anajaji. Kwa hiyo kama yeye amefanya kosa na amekuja akatubu, itabidi tunamsamehe na afuate yale ambayo sisi tulikuwa tunayataka ambayo yeye aliyakiuka huko mwisho mwanzoni.
Unajua mtu unapofanya kosa, unajua kabisa hili kosa ndani ya kosa. Sijui mmeshanielewa ndugu zangu. Yaani hapa mimi sinafanya kosa, lakini mfanya kosa siku zote anajuaga hili kosa, lakini nafanya tayari ishatokea. Sasa inategemea yeye anaomba ombaje sasa huo msamaha. Msamaha pale pale kipindi anarekebisha au anaomba tena anataka tena ili tumchague, sawa? Sasa hapo unapomchagua binadamu mwenzio, jua binadamu sasa tuaminiki. Sawa? Tunamsamehe sisi fresh, fair. Lakini sisi tunajua bana tutasonga mbele kivyetu. Wewe yeye atulie. Umeona?
Okay, kaka pale hujaongea muda, hujaongea.
Kumsamehe unaweza kumsamehe kwa sababu hata vidani vya dini, vitabu vya dini kumchagua, tutampa nafasi.
Na baada ya kumsamehe unamchagua, ndio tatizo.
Nafasi tumwangalie kwa amejirudia, amejirudi, atofudia kama makosa yake ya mwanzo, nitamwangalia. Kama akirudia tena makosa yake ya mwanzo, kipindi kinachokuja hakuna tena kumsamehe kwa sababu atakuwa anafanya makusudi akitegemea msamaha.
Haya mahubiri ambayo mmekuwa mkiyasikia ya viongozi wa dini yameleta mchango gani hususan kuhusu kiongozi bora? Yameleta mchango gani katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Mimi bwana binafsi imenijenga pia kwanza na imenielimisha. Sababu yangu kuu, kuna baadhi ya viongozi wa dini wapo karibu sana na waheshimiwa wetu.
Sawa sawa.
Kwa ile wanawajua kitabia, sawa, na hata matendo yao au maongezi yao wanapokuwa pamoja. Kwa sasa wanapokuja kuongea kwamba kutushauri sisi kwamba yupi ni bora, kwa hilo jambo ni sahihi, sababu yeye anachokiongea anakitambua na pia anakijua. Kwa hiyo kimenielimisha mimi.
Labda
Unajua kuna mtu mmoja hapa alisema bwana yule nanili wale viongozi wa dini nao binadamu kama sisi. Sawa eh? Kwa hiyo na wao wanao na upenzi wao vile vile. Si umeshanielewa jamani? Nao na upenzi wao vile vile. Kwa hiyo kuna viongozi wengine wa dini tunajua kabisa yule pale bana timu fulani. Ushanielewa?
timu tena.
Wapo.
Sawa. Kwa hiyo anapokwenda pale sometimes ukikaa ukasikiliza mahubiri yake au anachokizungumza unaweza kusema na huyu anamsifia mtu fulani.
Msitaje jina.
Anamlenga moja kwa moja kiongozi fulani.
Sasa pale yatamjenga yule mtu ambaye hajafungamana na sehemu yeyote. Lakini kuna mtu huyu memba naye timu huyu huyu naye timu huyu huyu, sawa? Yule atakapo mjengi chochote ndio kwanza kama anamvuruga na sasa pale ataondoka. Yaani atakapo kama kanisa au msikiti hiyo aingie, atatafuta sehemu nyingine timu yule kiongozi timu upande ule anaotaka.
Sawa sawa, labda nimuulize hapa Tumaini. Hivi nauliza tu, wakati kiongozi wa dini anatuhubiria, ni sawasawa kutuambia, kutushawishi sisi tumchague kiongozi fulani, ama ni sawasawa kutuambia kwamba yule ni bora, mchagueni yule, yule ni bora, yule nafaa?
Lakini nyinyi mnaonaje? Kwa sababu kila mtu ana uamuzi wake.
Kwa upande wangu na kwa uelewa wangu sio sawasawa, lakini kwa sababu viongozi wa dini ni watu kama mimi na wewe. Tunapokuwa tuko msikitini au kanisani, anapochaguliwa pale msikitini imamu ni mmoja kati ya nyinyi watu ambao mko mle, anachaguliwa mmoja wenu. Na kanisani anayechaguliwa kuwa pasta au mchungaji au padri au askofu ni mmoja kati ya nyinyi ambao mlikuwa wote waumini.
Kinamna fulani tuwezi kusema kwamba eti kwamba upati kitu, una gain kitu fulani. Kwa sababu wale ni viongozi, kiongozi yoyote ambaye amechaguliwa kuwa kiongozi, tunarudi pale pale, ana heshima na busara, si ndio?
Anakushindilia kipande ya imani.
Kwa hiyo mtu mwenye hekima na busara, kama unaamini hilo, anaweza kukuambia kitu ambacho wewe kweli ukakifuata, umeona, na kikawa na maana.
Nini chanzo cha kiongozi bora dada, kwa mujibu wa viongozi wetu wa dini?
Kwanza awe na hofu ya Mungu.
Awe na hofu ya Mungu kwamba kile anachotaka yeye asifanyiwe, asimfanyie na yule ambaye amemchagua.
Awe na hofu ya Mungu. Akiwa na hofu ya Mungu atatenda yote, atatekeleza kero zote za wananchi zote.
Lakini labda tungeuliza swali, angekuwa akiwepo na hofu ya Mungu lakini familia yake iko shagalabagala, utamchagua huyo?
Tutachagua huyu.
Ah, huwezi kumchagua.
Inategemea.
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 Shagalabagala familia yake
Inategemea.
Yaani kama akashindwa kuiongoza familia yake mwenyewe.
Mfano mzuri tu wa baba wa taifa.
Kwa baba wa taifa tena.
Mfano mzuri.
Ndio mfano mzuri kabisa yule. Alikuwa hajajilimbikizia mali.
Na hajajali nini wala nini.
Hajajali na watoto wake, hajawapeleka sijui nje kusoma wala nini. Huo ni mfano mzuri tu wa kuigwa. Kwa hiyo mtu akiwa hohehahe lakini ana uwezo, ana hekima, ana uwezo wa kutuongoza vizuri, ana busara, hatuna budi kumchagua.
Viongozi wa dini, cha kwanza wanachotakiwa kufanya wao wasiwe mashabiki, kwa sababu nishaona baadhi ya viongozi, unaona shabiki kabisa, huyu shabiki, unaona hasa anapofanya vile ina cost, kwa sababu huyo kiongozi wa dini huyo naye anapiga kura, umeshanielewa? Kwa maana naye ana mtu wake moyoni mwake. Sasa kwa hiyo atatushawishi vipi sisi? Cha kufanya yeye, sisi tunawashauri jamani, kama kuna kiongozi wa dini atusikiliza, tunamwambia vipi afate maandiko. Viongozi walikuwa vipi, manabii walifanya fanya vipi, yani wazungumzie vile, wasipindishe pindishe mambo.
Mimi nawashauri wenyewe watufundishe kile ambacho yani maandiko yanasema. Maana kama walivyosema serikali wenyewe walishajitoa kwamba wenyewe hawapo katika nani, hawapo katika dini. Kwa hiyo wenyewe wadili na sisi. Maana hata viongozi wengine wakienda huko kanisani wakiwafundisha, au viongozi wenyewe wataelewa, kwa hiyo watafanya kile ambacho au viongozi wa dini wamefundisha.
Kwa sababu siasa inabakia kuwa siasa, dini inabakia kuwa dini. Utaleta mchanganyiko kwa sababu dini ziko nyingi. Utakuja kukuta sasa haya hawa mfano Waislamu kiongozi wao akiongea wataenda kule kulingana na imani alizoongea. Wakristo nao vile vile, na madhehebu yote ya Kikristo utakuta na kwenda vile vile. Isije ikatokea na viongozi wa makabila nao wakaanza kuchangia hizo hoja huko. Wa mila mila. Kwa mimi nilikuwa naomba kila mtu afuate kile kinachomhusu yeye ili kutoa mikanganyiko hii
ya Kaisari mpe Kaisari na Mungu.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo, dada hapa akasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Kiongozi wa dini anatakiwa akae katika nafasi yake ili apate kutekeleza mambo ya ofisi yake aliyoitiwa na Mungu, na asijihusishe na mambo ya kisiasa. Asiwe na sehemu moja ya kuegamia, awe mtu ambaye yuko neutral, wazungu wanasema, mtu ambaye hayuko huku wala hayuko huku.
Sasa
wanasema kwamba ile kiongozi ya dini ikizungumza kitu kuhusu ushabiki tu, akiwa ni shabiki wa mtu fulani, akisema tu anawasindilia wenzake kipande ya imani kichwani, wote anafuata kule. Kwa hiyo wache.
Lakini wewe kiongozi wako yule wa dini, wewe alivyokushindilia kipande cha imani umemfuata?
Alinishindilia kipande ya imani ya kuacha vinywaji tu, ile vinywaji kalikali.
Basi sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili, si ndio?
Kama kawaida.
Ama unataka kuambia kitu chochote watu wa
wale wa mbali? Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, unadondosha hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sisi itakuwa wapi hapa ndani ya Morogoro, utaona ramani hapo. Lakini tunakuja na mada ya pili moto moto tena,
kweli kabisa.